Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Qala al-muallif rahimahullah wa qawlihi wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Wa qawlihi, na neno lake Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa idha qila lahum, pindi wanapoambiwa wao, yani hao wanafiq. Wa idha qila lahum, pindi wanapoambiwa wao wanafiq, la tufsidu fil ardi, musilete ufisadi katika ardhi. La tufsidu fil ardi, musilete ufisadi wowote wa kufru wa shirki wa maasiya katika ardhi. Qalu, wao husema wakajitetea, innama nahnu muslihun, hakika sisi ni wenye kusuluhisha, hakika sisi ni wenye kusuluhisha, ni watu wa kusuluhisha, si watu wa kuleta ufisadi. Ina maana ya kwamba yale ambao wanayoyafanya kwao waitakidi ya kwamba ni islah wala sio ifsad. Haya ni maneno Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab aliyoyaleta katika mlango huu ambao aloupa jina wa aya, yani alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilaik wa idha qila lahum, pindi wanapoambiwa wao, la tufsidu fil ardi, musilete uharibifu katika ardhi, uharibifu wa kufr, uharibifu wa shirk, uharibifu wa maasiya. Qalu, husema innama nahnu muslihun, hakika yetu sisi si wa kuleta waharibifu, si waharibifu, bal nahnu muslihun, bali sisi ni watu ambao ni wenye kutengeneza. Wa idha qila lahum ay lilmunafiqin, pindi wanapoambiwa wao, ay lilmunafiqin, wanafiq, la tufsidu fil ardi ay bilkufri, musilete ufisadi katika ardhi, bilkufri, kwa ukafiri, wa ghairihi, na mengineyo, min anwa'i almaasi, miongoni mwa sampuli mbalimbali za maasi. Qalu, husema innama nahnu muslihun walaysa ma nahnu fihi bifasadin, hayakuwa yale ambayo tunaoyafanya sisi ni katika ufisidifu na uharibifu. Yani mwanadamu ameletwa katika ardhi kufanya islah, kuleta islah, kuwa ni muslih, mwenye kutengeneza, mwenye kufanya mambo ambayo Allah anayataka, na kila ambaye anayekwenda kulingana na amri za Allah na sharia zake, huyo ni muslih, na kila ambaye anayekwenda kinyume na amri za Allah, huyo ni mufsid, hata akidai ya kwamba yeye ni muslih. Leo kuna watu ambao wanadai ya kwamba wao vile wanavyofanya ni muslihun, hali ya kuwa ni mufsid. Maadam ya kwamba wewe unakwenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kinyume vile Allah anavyotaka, na kinyume Allah alivyoamrisha, pamoja na kwamba watu wataona kwamba uyafanyao ni mazuri, lakini wewe ni mufsid wala si muslih. Wewe ni mufsid wala si nani? Si muslih. Kama wale ambao leo, jana tunatoa mfano, wanaolingania hurriyatul mar'a, yani uhuru wa mwanamke, yani mwanamke kana kwamba amdhulumiwa ni Mwenyezi Mungu, leo apewe huria yake. Kuna wengine ambao wanaolingania wuhdatul adyan, umoja wa kidini, wuhdatul adyan, umoja wa kidini, ambalo hili ni jambo ambalo la makosa na ni jambo ambalo la kufru, hiyo ni ifsad. Na lolote ambalo lenda kinyume na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni ifsad, na anaofanya hivyo ni mufsid. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala aliwahutubia wanafiq, wa idha qila lahum, pindi wanapoambiwa wao, La tufsidu fil ardhi, musilete ufisadi katika ardhi. Fasadi ni kitu gani? Fasadi ni kila jambo ambalo alilokataza Allah na kila jambo ambalo Allah asilolitaka ni fasad. Yani alladhi yad'u ila sufuri watabarruj fasad. Yoyote ambaye anayelingania wanawake kwenda tupu na kuwata kuvaa mavazi ya kisawasawa ni fasad. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Tayib, innama nahnu muslihun, wanasema hakika yetu sisi ni watu ambao ni wenye kufanya islah. Almaana alijmali lilaya, maana ya ujumla ya aya hii, maana ya ujumla ya aya hii, anna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyotukuka, yadhkuru, yuwataja, min sifati almunafiqin, miongoni mwa sifa za wanafiq. Kuleta ifsad ni miongoni mwa sifa za nani? Za wanafiq. Leo kuna watu ya kwamba wako tayari kuleta ifsad, yani dhahiruhu lislah. Mnifahamu ya kwamba watu waleta ifsad, lakini dhahiri yake ni islah. Mtu ataona kwamba hii ni maslaha bana, hii ni nini? Ni maslaha. Twalingania demokrasi, twalingania huria, twenda kimodan, watu waate asli ya dini ya Allah, asli ya mafundisho ya Mtume, asli ya mwenendo ambao walikuwa nao as-salafu salih, twende kulingana na modern life. Hii ni ifsad wala si islah. Wala la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Na leo watu wako na wengi katika Waislamu wako katika sampuli hii, mambo yao Kiislamu waigiza wazungu, alafu yale mambo ambayo ya wazungu ambao ni mabaya yataleta madhara katika mujtamaa wa Kiislamu, wao watakaje? Kwa sababu sisi tunataka, wanake wakidai ya kwamba sisi tunataka tuwe watu ambao ni civilized. Subhanallah, civilization ya nini? Kuna zaidi ya Uislamu? Kuna zaidi ya Uislamu? Akwambia kwamba tunataka ni watu ambao tuwe ni modern, twende na ulimwengu unavyokwenda, tuwate mambo ya kijingajinga haya, kukaa misikitini na manini. Yani subhanallah, yeye atakwenda anavyotaka yeye, atakuleta ifsad. Tayib, annahum, ya kwamba wao, idhanuhu, hao wanafiq wanapokatazwa, an irtikabi almaasi, kufanya mambo ya maasiya, allati, ambayo tusabbibu alfasad, yatakayosababisha ufisidifu, fil ardhi, katika ardhi, bihululi aluqubat, kwa kuteremka adhabu, wa umiru, wakaamrishwa, bitaa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, allati fiha, ambayo ndani yake katika toa hiyo ya kumtii Allah, salahul ardhi, inakuwa ni sababu ya kupatikana usawa, unakuwa ni sababu ya kupatikana ya kurekebishika katika ardhi na kupatikana salah. Ajabu, walajibu biannana sha'nana alislah, ya kwamba sisi ni watu ambao wa kufanya islahi, wa kutengeneza. Liannahum, kwa sababu wao, tasawwaru alfasad, walisawirisha ule ufisidifu na uharibifu, bisurati salah, kwa sura ya kutengeneza. Wao walitukua ule uharibifu wakautengeneza, wakaufanya ni kitu ambacho kina salah, na kitu cha kutengeneza. Lima fi qulubihim, kwa yale ambayo yaliyomo ndani yake, min almaradh, katika maradhi. Hii ni katika sifa ya nani? Ya wanafiq, ya kwamba wao wanaleta ufisadi katika ardhi, na wanapoambiwa wanasema ya kwamba sisi twatengeneza, wataka watu waishi katika hali nzuri bwana, msietie watu katika dhiki, twataka watu kila mmoja aishi ana familia yake, na haiwezekani leo kuishi bila ya watu kuamiliana na riba, bila ya watu kuamiliana na mortgage. Kwa hivyo hii ni dharura. Kana mtu ambaye alioshikwa na njaa atakakufa akaona nguruwe akala, na hii ni dharura. Ya subhanallah, watu wanafanya hila katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio leo ukaona Waislamu wengi wametukua majumba wanakaa, wametukua maloni kwa magari na wanalipa kwa riba. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli, ujue ya kwamba mweko tayari Kutangaza vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa ajili ya watu kula nini? Kula riba. Kwa hivyo ikiwa maasi na ufisadi uko katika mujtamaa wetu, twatarajia kwamba hizi hali zetu Allah atazibadilisha, za udhalilifu, za unyonge, za maradhi, za dhulli na kila kitu? Hawezi, mpaka sisi tuweko tayari kurejea kwa Allah kisawasawa. Tusifanye hila tukamdanganya Allah, twasali, twafunga na huku twenda kinyume na amri zake. Wajidanganya nafsi yako. Wama yakhdauna illa anfusahum, hawajidanganyi wala hawajihadai illa nafsi zao. Leo twazihadaa nafsi zetu. Muamala wetu katika mabiashara wetu ni muamala ambao Allah aliukataza na mtume wake, lakini sisi tuamiliana nayo, na ndiyo ukaone ya kwamba hatutosheki, hatuna qanaa na udhalilifu na kila balaa. Mja kila anapokuwa katika maasi ndiyo dhulli itakapompata na itomwondokea. Munasabatu laya lilbab, munasaba wa aya hii na mlango huu, anna man daa, ya kwamba yoyote ambaye atakayelingania ila tahakumi ila ghairi ma anzala Allah, katika kuhukumiana na sheria ambayo hakuiteremsha Allah, au daa ila almaasi, au akalingania katika maasiya, au daa ila almaasi, au akalingania katika maasiya, faqad ata bi'a'zami alfasad, atakuwa ameleta ufisidifu mkubwa na uharibifu mkubwa fil ardhi, katika ardhi. Huu ndio munasaba wa aya hii na mlango huu. Anna man daa, yoyote ambaye atakayelingania ila tahakum, kuhukumiana, ila ghairi ma anzala Allah, na sheria ambayo hakuteremsha Allah, yeye akataa kuhukumiana na sheria nyingine, au daa ila almaasi, au akalingania katika maasiya, akalingania katika fasad, faqad ata bi'a'zami alfasad fil ardh, atakuwa yeye amefanya jambo kubwa katika fasad. Ma yustafadu minha, yenye tufaidika katika, tunaofaidika nayo katika aya hii, at-tahdhiru, utahadharisho ambao ulokuja, min tahkimi nudhum, kuhukumiana na nidhamu, walqawanin, na kanuni, almukhalifa lisharia, yenye kukhalifiana na sharia ya Allah. Aya hii yatutahadharisha watu kuhukumiana na nidhamu na kanuni zenye kukhalifiana na sheria. Wa in iddaa ashabuha, pamoja na kwamba hata wakidai wale wenye kutumia kanuni kama hizi na kutunga, anna qasdahum lislah, ya kwamba lengo lao ni nini? Ni kuleta islah na kurekebisha. Hata wakidai, lakini ni mukhalif na sharia. Mwa Allah ahadharisha sana. Leo utakuta watu wasema jamani, lazima katiba yani ya kwamba ibadilishwe, una udhalilifu. Hata mwanadamu akatunga katiba gani, akajitahidi kuweka law za act za aina gani, hazitoweza kumfaa mwanadamu zikadumu zikawa na maslaha illa sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bas ndiyo jambo ambalo litakalomfaa nani? Mwanadamu. Naam, anna da'wa al-islah laysat bi'udhrin, yani da'wa, madai ya kutengeneza, laysat bi'udhrin, haijakuwa kwamba ni udhuru, fi tarki ma anzala Allah, katika kuwata yale Allah aliyoteremsha. At-tahdhir, uhadharisho, min al-i'jab birra'i, mtu awe yeye atajifakhri na rai yake. La, atajifakhri na nini? Na rai yako. Wewe maadamu ni abdun min ibadillah, fuata amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwe ni mwenye akili wewe ukasema ya kwamba wajua bwana, hizi sheria za Qur'ani lazima ziende na nini? Na time zilivyo. Hizi zilikuwa zikitumika zikawa implemented at that time, lakini sasa hivi kwa kwamba twaishi katika modern world, it can't be implemented, haiwezekani kabisa. How can we implement? Tutaitekeleza vipi hii? Tutatekeleza vipi hizi? Haiwezekani. Kukatwa mkono sijui nini dia, haiwezekani bwana, lazima twende according to modern life. Subhanallah. Hii ndio lilsulafa anna maridha alqalb, ya kwamba yule mwenye maradhi ya moyo siku zote yatasawwaru alhaqa batilan, huja akawasawirisha ile haki ya kwamba ni batil, Walbatilu haqa, na batil kuwa ni haki. Ukamwona yeyote ambaye yuwaipa taswir na kupa mtazamo haki ya kwamba kuwa ni batil na batil ndio haki, huwa ni mtu ambaye ana maradhi alqalb, ana maradhi ya nini? Ya moyo. Anna niyatu lhasana, nia nzuri, la tusawighu mukhalafati lshar, haiwezekani la tusawighu, haimpi mtu ruksa mukhalafati lshar, yani kukhalifu sheria. La, kwa kwamba wewe una nia nzuri, yani wewe ati ile nia yako nzuri ikawa yakupa wewe ruksa na idhni ya kukhalifu sheria. La, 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 haiwezekani kabisa. Nia yako nzuri ikiwa inkwenda sawa na kuwafikiana na amri za Allah, fabiha wa ni'ma. Nia yako nzuri, lakini waone ya kwamba inkhalif na amri ya Allah, basi wewe manake haina haja kabisa ya kufuata nia yako. Nia yako ile iweke kando, nenda na sheria ya Allah. Lakini mtu aweza akasema, lakini mimi naona jambo hili bwana si baya, kwani kuna ubaya gani? Kwani kuna ubaya gani? Kwani kuna ubaya gani? Si mtu ategemea nia yako na shaitani akutesea bwana. Kwani wewe nia yako nini? Innamal a'malu binniyat. Kwani wewe ukimpa mkono ule kazini yako wampa kwa kumtamani? Si maana yake ni katika kwa mkwani. Haya ndiyo mambo. Kwani mimi na ile riba naitaka? Mimi kutukua mortgage nikaenda nikatukua nyumba nikanunua ni jambo ambalo ninalitaka, si nilikuwa manake ni katika dharura bwana. Na mtu akutolea kaida ya usul, yani inda dharura tubihu almahdhurat, wakati wa dharura yale mambo ambayo yasofaa yanaruhusiwa. Mtu akakutolea dalili. Watu wanafanya hila, watu wanafanya laab na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawlihi, na neno lake Allah aliposema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, Suratul A'raf. Wala tufsidu fil ardi, wala musileta ufisadi wala uharibifu katika ardhi, baada islahiha, baada ya kuwa manake ishatengenezwa, baada ya kuwa manake islahi ishapatikana, watu washatengenezwa, mitume ya Mwenyezi Mungu asharekebisha, sheria ya Allah ishaletwa. Kwa hivyo nyinyi msilete ufisidifu. Mwenyezi Mungu ameleta mitume, ameleta warithi wa mitume maulama, wakaja na masahaba baada ya Mtume Muhammad na tabi'in na tabi'u tabi'in liajli al-islah. Na ndio katika hadithi ya al-ghuraba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, al-ghuraba alladhina yuslihuna ma afsada an-nas, watu ambao watakuja kuyatengeneza, watakaokuja kuyatengeneza ma afsada an-nas, walioyaharibu watu. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imeharibiwa, imeharibiwa na shirki na imeharibiwa na bid'a. Haya ndio mambo mawili ambayo yalioharibu Uislamu, ikaipa picha mbaya ya Uislamu, watu wakena ndia mbaya, wakafa katika ndia ambazo si za Allah subhanahu wa ta'ala. Watu kuwata kushikamana na Qur'an na tauhid, na watu kuwata kushikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakaja wakaleta wakajaza katika dini yale mambo ambayo sio, na ndio kaona katika kila karne min asri as-sahaba wat-tabi'ina wama ba'daha min al-qurun, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaleta maulama ahlus sunna, wao ndio wanakuwa ni walinzi, hurrasullahi fil ardh, yani ndio walinzi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi, wanailinda dini yake na uharibifu. Wakatunga vitabu vya aqida kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Al-Imam Al-Lalakai, Muhammad bin Abdul Wahhab, Ibn Al-Qayyim, Al-Imam Al-Auza'i, Sufyan Ath-Thawri na ulama as-salaf, wakawa ni wakali wamesimama dhidi ya kuitetea sunna, wakasimama katika ndia ya sawa ya ahlul hadith na ahlul hadith na ahlul athar. Na hawa ndio bora katika ardhi, katika watu bora katika ardhi kina nani? Katika dini ya Mwenyezi Mungu, ahlul hadith, ahlul athar, ahlul hadith na ahlu madha al-athar, wale ambao wenye kufuata mafundisho ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila Muislamu atakayeye ashikamane na mwenendo wa ahlus sunna wal jamaa, ambao ndio hawa ahlul hadith, ya kwamba yeye afuate dalili na afuate mwenendo wa as-salafu salih. Wala tufsidu fil ardi, wala musilete ufisadi wala uharibifu katika ardhi.
Kwa sababu gani msilete ufisadi? Kwa sababu Allah dini yake aliitengeneza akaileta safi, baada islahiha, baada ya ardhi hii, baada ya Allah kuleta islah ya kutengeneza, na mitume wakaleta ahkam, wakawafundisha watu, wakawaelekeza watu namna Mwenyezi Mungu anavyotaka watu waelekee. Alafu watu waleta ufisadi, wanazua katika dini ya Mwenyezi Mungu, wanawalazimisha watu na wanapoteza watu kusudi. La nahiya ay tufsidu fil ardh bishirki wal maasi, kwa shirki na maasiya. Baada islahiha, baada ya kuitengeneza, bibathi al-anbiya. Islah, Allah ameleta islah kisampuli gani? Bibathi al-anbiya, kwa kule kutumiliza mitume, wa shar'i al-ahkam, na kuweka hukmu za mambo mbalimbali, wa amali taat, na matendo ya taa. Hii ndiyo islah. Al-islah bibathi al-anbiya, kwa kule kuleta mitume, wa shar'i al-ahkam, na kuleta sheria, wa amali taat. Kwa hivyo yoyote ambaye yani ya kwamba islah yake, kutengeneza kwake itakuwa si kama alivyotengeneza mitume na sheria na hukumu za Allah na amali ya taa, hiyo ni ifsad, hiyo ni ifsad, haifai, hiyo ni ifsad. Almaana alijmali lilaya, maana ya ujumla ya aya hii, yanha Allahu subhanahu, yuwakataza Allah subhanahu ibadahu, waja wake, anil ifsadi fil ardh, juu yuwakataza au yuwakataza Allah waja wake kuleta ufisadi katika ardhi. Kuleta ufisadi katika ardhi ni vipi? Bil maasi, kwa kufanya maasiya, waddu'a ila ta'ati almakhluqin, na kulingania katika kuwatii viumbe. Waddu'a ila ta'ati almakhluqin, na kulingania katika kuwatii viumbe, fi ma'siyati alkhaliq, katika kumuasi Allah. Baada islahihi subhanahu iyaha, baada ya kule kuitengeneza Mwenyezi Mungu ardhi yake. Biba'thi rusul, kuitengeneza vipi? Biba'thi rusul, kwa kutumiliza mtume. Biba'thi rusul, kwa kutumiliza mitume. Wa bayani sharia, na kubainisha sheria, sheria za Allah na ahkam, wala kuja kuzibainisha nani? Al-anbiya war-rusul. Wad-du'a ila ta'ati Allah, na kuwalingania watu katika kumtii Mwenyezi Mungu. Fa inna ibadata ghairi Allah, hakika ibada ya kumwabudu asokuwa Allah, wad-da'wata ila ghairihi, na kulingania asokuwa Allah, washirka bihi, na kumshirikisha, wadhulma, na kufanya dhulma, walmaasi, na kufanya maasiya, hiya a'dhamu fasadin, haya yote ni katika ufisidifu mkubwa, fil ardhi, katika ardhi. Haya yote ambayo Sheikh ambao aliyataja, ibadati ghairi llah, kuabudu asokuwa Mwenyezi Mungu, wad'wa ila ghairihi, na kulingania kwa asokuwa yeye, washirk bihi, na kumshirikisha Allah, wadhulm, na dhulma, walmaasi, na maasiya, hiya a'dhamu fasadin, ni katika ufusidifu mkubwa na uharibifu mkubwa katika ardhi. Munasabatu alaya lilbab, munasaba wa aya hii na mlango huu, anna man yad'u, yoyote atakayelingania, ila tahakumi, katika kuhukumiana, ila ghairi ma anzala Allah, kwa kile ambacho hakukiteremsha Allah, faqad ata bi'a'zami alfasad, atakuwa yeye ameleta ufisidifu mkubwa fil ardhi, katika ardhi. Chochote ambacho mtume alichokataza wewe ukawa bado endelea nacho, wakifanya chochote Allah aliyokataza, mwendo wowote Allah aliyosema watu wasiufuate, watu wakafuata, basi mwenye kufuata na mwenye kulingania atakuwa yeye yuingia katika mufsid. Au Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo ya kuzuliwa katika dini ambayo hakuna. Mwambie msifanye, msizue. Wewe ukifanya wewe ni katika mufsid, wewe ni mufsid. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ma yustafadu min al-aya, Ambao tufaidika nao katika aya hii, anna almaasi, ya kwamba maasiya ifsadun, maasiya ni uharibifu fil ardhi, katika ardhi. Na ndio Allah wakati mwingine huleta adhabu kwa namna mbalimbali kwa sababu ya maasiya. Ma asabakum min musibatin illa bima kasabat aydikum, hauwafiki nyinyi msiba isipokuwa msiba ule ni kwa sababu ya kwamba yale madhambi mlioyatuma. Anna taa, hakika kumtii Allah na kufuata amri zake, islahun lilardhi, ni katika kutengeneza ardhi, ni katika kutengeneza nini ardhi, ni katika kuleta islah na kuleta manake nini, kutengeneza katika ardhi hii. Anna tahkima ghaira ma anzala Allah, kuhukumiana na amri ambayo si ya Mwenyezi Mungu, ifsadun, ni kuleta ufisidifu fil ardh. Leo utakuta kuna baadhi ya watu waone ya kwamba nchi za kimagharibi ni nchi ambazo zenye uadilifu, wanatoa ofa nzuri, kwa hivyo nidhamu zao na kanuni zao ni nini? Ni mbaya. Na huku kwetu sisi tuonekana kwamba ni Waafrika, Afrika bwana, Afrika bwana. Hakuna tofauti baina ya kule umagharibini na hapa Afrika. Wote maadamu kawanini wanazotumia, sheria wanatumia si ya Allah, ni ifsad. Na pamoja na kwamba watu waona kule wapata masalih mengi, lakini ndani yake kuna ufisidifu, nyinyi hamuyujui. Mkija mkitanabba mtakuta kwamba mshaharibikiwa. Anna salah albashar, hakika ya kule kutengenea na kufaulu kwa mwanadamu, wa islahahum, na kutengenekewa kwake na kufaulu kwake na kufaulu wanadamu, la yakunu, hakui mwanadamu kuwa mzuri na kufaulu hakui illa bitahkimi ma anzala Allah, isipokuwa kwa kuhukumiana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bas wa qawlihi, na neno lake Allah sema, afa hukmu ljahiliyati yabghun, je, wao wanataka kuhukumu na hukmu za kijahilia? Afa hukmu ljahiliyati yabghun, je, wao wanataka na kufadhilisha hukmu za kijahilia za zamani? Na kuna watu wengine bado wanao mambo ya zamani. Tena watu hukumbushana bwana, siku hizi hakuna bwana. Zamani bwana, wakati wetu sisi tulipokuwa wadogo, ilikuwa ikifika wakati wa khitma ya mji, wiki nzima kabla ya khitma ya mji kuanza, huwa wazunguka watu na vikapu na kengele kukusanya mikate, kukusanya marashi na senti, haya tin tin tin. Alafu siku ya khitma ya mji, watu madarasa zote, vyuo vyote, watu wakenda Alidina, wakikaa pale wakisoma kukutindwa mbuzi. Alafu saa 6 watu waenda kula supu na mkate wa bofulo. Mambo haya yamkuwa hakuna siku hizi. Watu mkuwa wapinga tu bwana, kila kitu utasema utaambiwa maana siku hizi bid'a. Watu wankaa hatusemeje? Tuone ya kwamba Mtume aliuzungua Madina lini, au Abu Bakar alifanya khitma ya mji akaizungua nini Madina. Watu hawataki, watu wafanya nini? Hawataki kuwata yale yao, bado wanshikilia pamoja na kwamba wajua kwamba yale ni makosa. Afa hukmu ljahiliyati yabghun. Na kuna watu pia wazungumza zamani, mashallah, utakuta katika mtaa ukiingia mfungo 6 kila nyumba kum maulidi. Pengine wengine hapa kwenu walikuwa wakifanya kila nyumba, au wengine walikuwa na uradi kila Alhamis, ikiwa sina bahani Allahu ya Allah, basi nini maulidi kila Alhamisi baada almaghrib. Wale watoto wa nyumbani, ntontondoe watoka wapi we lusu mkubwa, unchelewa hukuja maulidini, ha keti hapa. Watu wasoma, watu wa nini, mpaka wale watoto wakawa maskini, ile baraza nje nini wajua sallallahu alaihi aki awanake ule mlango ukianza moja kwa moja yeye wapokea au amsio. Lakini mambo ya dini hatujui kweli. Angalia yale mambo manake ya kikhurafati, kama mfano wake yani ya kwamba ile Yasin ikisomwa ndani ya jumba pale maiti manake pamfiliwa, watu wakianza Yasin, huwa kwa hitaji msahafu haina haja.
Litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi yavuma kweli kweli bwana wanaume, ha jamani, pokeni pokeni pokeni. Lakini yako wapi mambo ya sunna, ahadith, misingi ya dini wayajua wao, aksamu tauhid wajua wao, pamoja na kwamba ni Qur'an hatukatai, lakini angalia yale umuhimu. Yeye anahifadhi Yasin kwa nini? Na akwambia yeye hakuhifadhi Qur'an kwa nini?
Ili aweze ana
Kuisoma, watu wakisoma na yeye ishaona mtu kama mtu yafundishwa, mtu yafundishwa. Kuna mtu anayeka mwalimu ana nafasi, amfundisha burdai, amfundisha kusoma milango ya maulid, amfundisha bwana, amfundisha kabisa. Na nishamona mtu ankaa amfundisha mtu Tayyiba al-Asma'i bwana, kama Qur'an. Ha, soma soma bwana. Aladhu kalami almar'i fi tuli mahyahu wa ahsanu ma yalqahu min ajri ukhrahu idha ma da'a rabb as-samawati mawlahu aya tayyib al-asma'u ya man huwa Allah wa man la yusamma dhalika al-ismu illa hu. Afundishwa na hiyo itikia, lakini afundishwa Qur'an, afundishwa Qur'an, hafundishwa Qur'an. Tamamu al-aya, ukamilifu wa aya hii. Aya ipi? Neno lake Allah aliposema afa hukmu aljahiliyati yabghun, je, wao wanataka hukmu ya kijahilia? Tamamu al-aya, waman ahsanu min Allahi hukma, nani ambaye ana hukmu nzuri zaidi kama Mwenyezi Mungu? Lakini liqaumin yuqinun, kwa watu wenye imani, kwa watu wenye yaqini, wajua ya kwamba hakuna hukmu nzuri kama hukmu ya nani? Ya Allah. Afa hukma istifhamun inkari, afa hukma aljahiliyati yabghun. Aljahiliya, ujahiliya nini? Ma kana qabla alislam, ni yale ambayo yalikuwa kabla ya Uislamu, yale yote yalikuwa kabla ya Uislamu. Wa kullu ma khalafa alislam, na kila lenye kukhalifu Uislamu, fahuwa min aljahiliya, ni katika mambo ya kijahilia. Kila ambalo linalokhalifu Uislamu ni katika mambo ya nini? Ya ujahiliya. Kwa hivyo tukaona jambo leo lafanyika kinyume na Uislamu, hiyo ni katika jahiliya. Yabghun ay yatlubun, wao wanataka hukumu ambao za kijahilia. Waman ay la ahad, hapana yoyote ahsanu min Allahi hukma, ambaye mwenye hukmu nzuri. Liqaumin yuqinun ay inda qaumin, kwa watu ambao yuqinun, walona yaqini na imani. Fa innahum, watu hawa, humu alladhina, ndio wale ambao yatadabbaruna al-umur, wenye kuyazingatia mambo. Fayalamuna, wakajua, anna la ahsana hukman, hakuna hukmu ambao nzuri min hukmi llahi, kuliko hukmu ya Allah. Na wewe ukitaka kuishi maisha mazuri, jiegemeze kwa Allah, kuwa ni mwenye kufuata atokalo Allah, utakuwa vizuri sana. Almaana alijmali lilaya, maana ya ujumla ya aya hii, yunkiru taala, yuamkemea Allah ala man kharaja, kwa yule yeyote ambaye mwenye kutoka an hukmi llahi taala, katika hukmu ya Mwenyezi Mungu. Almustamil, hukmu ambayo ilokusanya ala kulli khairin, kila aina ya khairi, wa adlin, na uadilifu, wannahi, na yenye kukataza, an kulli sharrin, kila aina ya shari, ila ma siwahu, akenda akatukua hukmu nyingine isokuwa Allah, min al-ara, katika rai, wal ahwa, na katika matamanio, wal istilahat, na kanuni, allati wada'aha ar-rijal, ambazo walizoziweka watu, bila mustaniddin, pasi na mategemezi, min shari'ati llah, na sharia za Allah. Waislamu akenda wakaozana kwa DC, mtoto wa Kiislamu akenda akajioza kwa DC, customary marriage sijui, Na wengine wakenda wakataka kuhukumiana katika mirathi, wapawe sawa sawa na ndugu zao gani wa kiume, Wakenda mbio, kama kana ahlul jahiliya, Kama walivyokuwa watu wa ujahilia, yahkumuna bihi min adh-dhalalat, wakihukumiana min adh-dhalalat, katika upotofu, waljahalat, na ujinga, wal-a'raf al-qabaliya, na ukabila. Munasabatu al-aya lilbab, munasaba wa aya hii na mlango huu, anna man ibtagha ghaira hukmi llah, yoyote ambaye atakayechukua na kufuata hukmu ambayo isokuwa ya Allah, min al-anzima, katika nidhamu, wal qawanin al-wad'iyya, na kanuni zilizowekwa, faqad ibtagha hukma al-jahiliya, huyo atakuwa yeye ametaka na kuikubali hukmu ya kijahilia. Kwa hivyo yoyote ambaye atafanya hili atakuwa yeye ametaka na kwenda kinyume na hukmu za kijahilia. Ma yustafadu min al-aya, ambao tufaidika nayo katika aya hii. Kwanza, wujubu tahkimi shari'ati llah, wajib wa kuhukumiana na sheria za Mwenyezi Mungu. Wajib watu kuhukumiana na sheria za nani? Za Allah. Pili, anna ma khalafa shar'a Allah, chochote ambacho kitakhalifiana na sheria za Mwenyezi Mungu, fahuwa min hukmi aljahiliya, hiyo itakuwa yaingia katika hukumu za kijahilia. Bayanu, ubainisho, maziyati ahkami sharia, ubora wa hukumu za kisheria. Hapa kwa bainisha ubora wa watu kufuata ahkam za nani? Za Allah. Yani angalia wewe utafanya nini maisha yako, ufuate ahkam za nani? Za Allah. Yote tokea kuzaliwa mtoto wako wewe, nenda na sheria za nani? Za Allah. Sheria za Allah, mtoto akizaliwa afanye nini? Aqiqa. Nini? Aqiqa. Sisi tunzoea suala la kuadhiniwa mtoto, lakini ahadith zilizokuja za kuadhiniwa mtoto ni dhaifa, hazikusihi. Hadithi zilizokuja za al-adhanu fi udhuni al-maulud hazikusihi zote. Pengine hili jambo, wasikia hao jamaa, pengine hili jambo litakuwa kubwa, Hazikusihi. Hazikusihi hadithi zote zilizokuja za kumwadhinia mtoto, hazikusihi, dhaifu, hazikusihi. Kama maadamu hazikusihi hatuwezi kufanya. Usiseme kwamba basi kuna ubaya gani, si maneno mazuri, ndiyo, lakini twenda kulingana na nani? Na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuta kwamba leo watu jambo kama hili wanalo, mtoto akizaliwa tu yule mama pengine ndio mwadhinia, ashaadhiniwa na mwadhinia mwenyewe. Mkweli watoto wetu wengine tumwadhinia, lakini je, ikiwa haki impatikana na haki insibu, sisi tufanye nini? Hatuwezi. Sheikh Salim bwana, hadithi zote zilizokuja ya kwamba kuhusu masala ya al-adhanu fi udhuni al-maulud hazikusihi. Jamani, hakika sheria yani tahnik, kumrambisha ile inthubut sunna, tahnik inthubut, lakini kufungwa mvuje, kuchorwa makaa hapa na mambo mengine hayafai nini, hayafai. Na zamani kulikuwa na mambo ambayo mengine ya bid'a, mtoto akipasha tahara watu hula kweli kweli bwana, husoma maulidi na huwa ni sherehe na huwa nini, mtoto akipasha tahara zamani ilikuwa ni sherehe, utakuta wale makhalati zake wale mashangazi zake huwa wafurahi bwana, wafurahi, kukapikwa watu wakavaa nguo nzuri bwana, mbona mvaa nguo nzuri? Ala, leo manake bwana manake ashakamilishwa mambo yake ati. Haya ni mambo ambayo hayamo. Na ukamkuta mtu manake yule aitwaje wale ngariba, apoa pesa nyingi sana. Ngariba huwa yuapoa pesa nyingi bwana. Huku akaenda manake katika miji mingine tunaona kwamba akitukua yani ya kwamba manake sahani, huku akaenda akiimba akituzwa bwana. Wako tuwaona wale waliopita kina marehemu Mwinyi wa Shaka. Naam. Bayanu maziyati ahkam sharia, kubainishwa ubora wa hukumu za kisheria, wa annaha, na hukumu hizo, hiya alkhairu, Ni hukmu bora, wal adlu, na uadilifu, warahma, na rahma. Mtu asidai ya kwamba hukmu za kitaghut zina rahma. Hapana, hukmu za Allah. Utakuta katika harusi zetu pia tuna ada ambazo twafanya sizo mukhalifun linan lihadi nabi sallallahu alaihi wasallam. Na katika matanga yetu utakuta kwamba watu wakaa siku 3 siku 4, watu wakaa matanga. Matanga unaamba siku 4 ukae na nani? Watu wakae pamoja, watu wale nani? Haya yote atoka wapi? Na watu kufanya donation. Bwana, sasa hawa walioko hapa watakula nini? Almuhim tabu. Na kuna wengine ukienda mathalan katika masala ya hija, ya kwamba kuna watu kwamba mtu akitoka hija humfuata. Bwana ndo bwana unini sasa ndo siku 40 zijafika zinini, niombe dua bwana. Dua ya mhujaji siku 40 makbuli ambiwa. Hii si sahihi. Na ndo bwana ndo nini shekhe dua bwana, dua bwana dua bwana dua bwana. Kuna watu wengine, bwana mmoja ananiambia mimi kazi yangu kufanya hivi, nikisikia ndege ya mahujaji nkuja huenda pale airport, hata kama sina mtu, lakini yule mhujaji akitoka mimi nitaka baraka, akiteremka katika ndege dua, leta dua bwana. Anna tahkim alqawanin alwad'iyya, anna tahkim alqawanin alwad'iyya, kula kuhukumiana na hukumu za wad'iyya za kuwekwa, ahkamu alwad'iyya, hukumu za kupachikwa za kuwekwa, alahkamu alwad'iyya, hukumu za kupachikwa na kuwekwa, wanudhumi alghariba, na nidhamu za kigeni, kufrun ni kufru. An Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Qala an-Nawawi hadithun sahihun رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما، أمبكي صحابة عبد الله بن عمرو راضي زمن عزم قزوفكي وين باباك، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، حقيقة يمتم يا من عزم رحمنا ما نزجو ياك، قال أسيما لا يؤمن أحدكم، hatoamini mmoja wenu, hatakuwa ni mu'min mmoja wenu, hatta yakuna, mpaka awe yeye, hawahu, matamanio yake yale anayoyatamani, tabaan, yafuatana na kukubaliana, lima ji'tu bihi, na yale ambayo nilokuja nayo. Maneno mazuri haya. La yu'minu ahadukum, hatakuwa na imani mmoja wenu, atakuwa bado hajaamini, hatta yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio ya nafsi. Haya matamanio ya nafsi ndio yanayopoteza nani? Mwanadamu. Mudhillatul hawa, ndio mwanadamu apoteze na matamanio ya nafsi yake. Lile jambo akishakuwa yuwalipenda, basi hutafutia kila sura, kila ndia, lakini bwana ukamsikia lakini ukamsikia lakini yeye ni kwamba lile jambo alitafutia nini? Upenyonyo alitie. Tabaan, yawe matamanio yake yafuata na kuwafikiana, lima jitu bihi, na yale ambayo niliokuja nayo mimi. Hadithi hii ni dhaif, lam yasih. Hadithi hii dhaafahu alulama, wameidhaifisha wanazuoni, pamoja na kwamba hapa yani asema rawainahu, tumeipokea fi kitabi alhujja, katika kitabu cha nani? Cha alhujja, biisnadin sahih. Hadithi hii dhaafa alulama hadha alhadith. At-tarajum, biography ya nani? An-Nawawi. Haya ni maneno anayoyasema ameipokea nani? Al-Imam An-Nawawi huwa Muhyiddin. Jina hili ambalo latumiwa sana kwa Imam Nawawi na maulama, Muhyiddin. Al-Imam An-Nawawi alikataa na alilikataa katika uhai wake, akasema la aj'alu fi hillin man sammani Muhyiddin, sitomsamehe yoyote atakayenita nini Muhyiddin. Na ukienda katika kitabu cha yani Mu'jamul Manahi Lafdhiyya cha Sheikh Bakar Abu Zaid, kutaja baadhi ya matamko ambayo yaliyokatazwa, mojawapo ni Muhyiddin.
Abu Zakaria, jina lake ni Abu Zakaria. Pamoja na kwamba Al-Imam An-Nawawi hakuoa, Al-Imam An-Nawawi hakuoa kama ambavyo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah hakuoa. Kuna kitabu kimeandikwa, yani al-ulama al-uzzab, yani wale wanazuoni ambao ni mauzzab, ni mabachela ambao waloshughulika na ilmu hawakuoa. Mmoja wapo nani? Ibn Taymiyyah rahimahullah, na mwingine ni al-Imam an-Nawawi, hawakuoa hawa na wengine wengi kabisa. Yahya ibn Sharaf an-Nawawi, nisbatu ila Nawa. Nawawi ni nisba ya Nawa min qaryatin bisham, yani ni kitongoji au kijiji ambacho alichotoka chaitwa Nawa Sham. Wa huwa imamun mashhur, ni imamu ambao ni mashhur, sahibu tasanif mufida, mwenye vitabu vyenye faida. Tuwfiya, alikufa sana mwaka 676 rahimahullah. Alhujja, kitabu Alhujja ala tarik almahajja للشيخ أبي الفتح نصر بن إبراهيم المقدسي الشافعي. Aliposema tumeipokea hadithi hii katika kitabu Alhujja. Kitabu Alhujja jina lake kamili ni kitabu Alhujja ala tarik almahajja للشيخ أبي الفتح نصر ابن إبراهيم المقدسي الشافعي. وهذا الحديث في إسناده مقال. Angalia hapa Sheikh asema, na hii ndio amanatun ilmiya. Wa hadha alhadith, na katika hadithi hii, fi isnadihi, katika sanadi yake na mapokezi yake, maqal, kuna maneno, lakin maanahu sahih, maana yake ni sahih. Haya maneno maana yake ni sahih. Wa in lam yasih isnaduhu, hata kama sanadi yake ikusih, lakini maana yake, maana ya maneno haya ni sahih, ya kwamba mtu hawezi kuwa ni mu'min mpaka matamanio yake yafikiane na yale aliyokuja nayo nani? Mtume. Walahu shawahid, na ina dalili ya utegemezi katika Qur'an. Allah aliposema, amwambia mtume wake, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Nafikiri mpaka hapa inshallah tutakomea, na tutamwomba Mwenyezi Mungu palipofika hapa bado safha ndogo, kwa hivyo tutakuwa tukaenda haraka haraka hapa mpaka Shaaban. Mwenyezi Mungu akituka hai na uzima, tuwe kitabu hiki tushakimaliza. Mungu akituweka hai na uzima biidhnillahi alkarim. Kesho inshallah Ustadh Ismail ataendelea na darasa yake ya tafsiri. Kesho Ustadh Ismail insha Allah darasa yake ya tafsiri itakuweko. Kwa hivyo tuwaombe kwamba watu wahudhurie katika darsa ya Ustadh Ismail.